Tinkler alikuwepo pale, lakini baada ya Tinkler kulikuwa kuna kocha mwingine, ndio maana nikawa nakwambia ni kocha gani.
Huyo ni Eric, huyo ndo anahusishwa na Young Africans.
Ya, okay.
Ndio.
Ya.
Ni Okay, kocha Eric ni kocha wa namna gani kwa jinsi ambavyo unavyomfahamu?
Kama Eric namfahamu. Kocha Eric ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa kwa sababu mbali na yeye mwenyewe kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza katika kiwango kikubwa. Kumbuka yeye ni mmoja kati ya ngome za ulinzi za timu ya Bafana Bafana akiwa na Julius pamoja na wachezaji kama vile Lucas Radebe. Ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye masuala mazima kuanzia build up ya ulinzi katikati na hata ushambuliaji. Timu kadhaa ameshashiriki kwa sababu mbali na kufundisha Orlando Pirates kwa muda fulani, lakini ameshafundisha pia Cape Town na ni kocha ambaye ukianza kumfananisha yeye na Barker kuna mfanano fulani hivi, kwa sababu unaona wanasema kila zama na kitabu chake. Unajua, baada ya makocha kadhaa kuondoka au kufanya kazi katika ardhi ya Afrika ya Kusini, huu mzao wao sasa, ukichukua kocha kama vile Pitso Mosimane alikuwa na nafasi yake, ameshafanya ya kwake, akaja Rulani Mokwena. Sasa Rulani Mokwena ukichukua, ndio anaingia katika hili zao la hawa makocha wa sasa ambao wanaonekana au wanaofanya katika hii tunasema fani ya soka kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni kocha mzuri, naweza nikasema ni moja kati ya kocha ambaye ana ubora fulani hivi, na Sekhukhune ilifanya vizuri sana wakati fulani alipoingia tu mara ya kwanza, japokuwa baadaye ikaja ikapoteza ikaruzi ile grip, lakini walikuwa wameshika sehemu nzuri sana wakati fulani alipokuwa ameichukua timu ya Sekhukhune ikawa inafukuzia nafasi mara baada ya Sundowns, Orlando Pirates, Kaizer wakawa wako wenyewe pale na timu zingine zikawa zinafuatia. Kwa hiyo ni kocha mzuri, naweza nikasema hivyo.
Yaani ikiwa kwamba anafanana na kocha Steven Barker, kocha wa Simba.
Kuna mfanano fulani unakuja. Mfanano vipi? Ni kwa sababu ni kocha ambaye mara zote huwa anaweka zaidi kwa vijana, anaweka zaidi kwa vijana na ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye kutengeneza muundo na mfumo mzuri, na ni mzuri sana wa kuweza kusoma timu pinzani na kuweza kuelewa na kupanga mkakati na mpango kazi wa kupata ushindi. Ni kocha ambaye mara zote staili yake ya uchezaji yani sio ya moja kwa moja. Nadhani hicho kitu wamekiona hata katika Simba kwamba Simba ambayo imekuja kubadilika ghafla mpaka kuweza kujipatia angalau kombe hili sio sawa na Simba ambayo ilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo naweza nikasema ni kocha ambaye anajua kusoma mchezo na anacheza kulingana na jinsi ambavyo mpinzani anakuja. Ndicho hasa naweza nikakisema.
Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kumpa mkataba, basi ni kocha sahihi kwa upande wao.
Kwa namna ambavyo nimeona au naona mtiririko wa makocha na nilipokuwa nikiweza kuwasikiliza au kuona kiu yao, watu wengi wa kusini mwa Afrika hususan makocha hata pia wachezaji wengi wanataka kuweza kuangalia namna gani ligi ya Tanzania inakwenda au namna gani ujuzi wao na uwezo wao unaweza kuzisaidia timu za Tanzania. Nina imani anaweza akafanya kitu fulani, na pia inaweza ikaleta chachu na ile tunasema ule upinzani baina ya kwake yeye pamoja na kocha Barker. Nikisema hivyo kwa sababu yeye kuna wakati alipokuwa Cape Town, Barker alikuwa yuko Stellenbosch. Kumbuka Stellenbosch ni ya Cape Town ilikuwa na japokuwa inacheza mechi nyingi labda Durban au inacheza katika viwanja vingi, lakini Stellenbosch ni katika mji wa Cape Town na wao Cape Town City pamoja na timu zinginezo za Cape Town ni kama vile ni watu ambao katika kuwa pamoja wamecheza kwa namna moja nyingine, na hata kama sijaweka kumbukumbu sawa, lakini na hakika kabisa kwamba katika kipindi cha uchezaji wake Eric Tinkler akiwa anacheza Barker, japokuwa yeye alikuwa amezaliwa Lesotho Maseru, lakini akaja akacheza Bafana Bafana. Ni watu ambao wameshaikuwa pamoja kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo yawezekana ni kwamba anaweza akafika katika ardhi ili kusudi kuweza kutia chachu na kuweza kuongeza ari na kuhakikisha kwamba anachofanya Barker na yeye anataka kukifanya katika timu kubwa ambayo Ni moja kati ya vilabu vinavyokubalika na kueleweka Afrika, na kwa kusini mwa Afrika naweza nikasema wanaikumbuka sana Yanga ilipocheza kule Bloemfontein. Bloemfontein ni njia hiyo ya kuelekea Cape Town kama hivyo, bado wanawakumbuka kwenye Toyota ile Cup ambao walicheza na Kaizer Chiefs. Na ukikumbuka kama nilivyosema, Tinkler yeye ana bondi ya moja kwa moja na ukaribu mkubwa sana na Orlando Pirates. Unaona sasa hapo ukija ukiangalia unakuta kana kwamba yawezekana anaifuatilia au amekuwa akiifuatilia Yanga kwa kipindi kirefu, na hata ukisema ndoa yao ya Tinkler pamoja na Yanga yawezekana ikawa ilikuwepo au makubaliano, mahusiano yalikuwepo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hizi timu zinakuwaga kuna wakati zina mahusiano ambayo mengine huwa hayaweki wazi, lakini kuna kuwepo na zile mutual arrangement, mutual talks za hapa na pale. Yawezekana alichangia kwa namna moja au nyingine katika jambo fulani katika Yanga. Sasa ndio wanataka aweze kuingiza moja kwa moja zile mbinu au yale mawazo, ushauri ambao alikuwa akiwapatia. Nasema hivi kwa sababu soka ni mchezo wa wazi na soka ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Labda yawezekana alishakuwa ni mtu ambaye yu karibu. Kwa mfano, kumbuka Pitso Mosimane mara kadhaa amekuwa akionekana Yanga, amekuwepo kwenye siku ya Yanga, alikuwepo kwenye hiyo wakati wanazindua hicho naamini hiyo kambi, sijui timu ya vijana na nini, unaona eh?
Soka Academy.
Kwa hiyo yawezekana Tinkler, siwezi kushangaa, japokuwa sina hakika kwa sababu bado hiki kitu hakijawa katika mitandao, sijakiona au sijaweza kuwasiliana naye moja kwa moja, lakini ninaweza nikaamini hilo kwa sababu ninaamini makocha wengi wa Afrika ya Kusini ambao wamefundisha Afrika Kusini au wa Afrika Kusini wenyewe wamekuwa wakiitamani sana ligi ya Tanzania kwa sababu wameona imekuwa ikiwa na mafanikio na inaonekana kila siku, kila kukicha kumekuwa na msisimko na mambo makubwa. Unaona hizi paredi zinavyokwenda na vitu kama hivyo vinaleta sana chachu na vinaleta ari kwa mtu yote mpenda maendeleo kuweza kusogelea zaidi ili aweze kupata uhondo wa ngoma. Wanasema ukitaka kusikia na kuona ladha halisi ya uhondo wa ngoma, ingia ucheze. Kwa ninaweza kuiwa kwamba yawezekana ikawa ni kweli, japokuwa sina hakika kwa hilo.
Okay, na kwa jinsi ambavyo ulivyomtazama huyu kocha Eric na Steven Barker, yupi ambaye huenda akawa bora zaidi?
Steve Barker ni amekuwa bora sana katika kutengeneza vikosi kwa sababu ameshasaidia timu kama vile ya Matax, nikisema Tax and Pretoria University kupanda daraja, lakini pia amekuja kusaidia timu kama vile Stellenbosch kuweza kufika katika hatua za kombe la shirikisho. Yaani yeye ameshafanya mambo makubwa ambayo mengi yameweza kuonekana. Tinkler amefundisha timu kama hivyo nilivyosema, Orlando Pirates, pamoja na kwamba ilishapata makombe kupitia yeye, lakini ni timu ambazo zilikuwa ni timu kubwa. Kitu kidogo cha tofauti kingine ambacho kinaweza kikawatofautisha, siwezi kusema sana, lakini ukiangalia unakuta kwamba filosofi zao zinapishana sehemu fulani, lakini pia hata haiba, Steve Barker ni mtulivu kidogo. Tinkler ana panic moja kidogo, ni mtu ambaye unajua ni tofauti. Kwa hiyo siwezi nikasema mengi, labda ni kwa sababu labda nimeshtukizwa kuulizwa maswali kama hayo, sikuweza kuingia sana, lakini mimi nimemuona akiwa anacheza soka yeye mwenyewe na pia nimemuona akiwa kama kocha. Ndio hivyo naweza nikasema hivyo, labda kama nakosea, kwa sababu sikuwa nimejiandaa kuweza kuzungumzia swala lolote la kuhusu Eric Tinkler, lakini naweza nikasema ni kocha ambaye timu inapokuwa iko katika kushambuliwa ni tofauti na anavyokuwa Barker. Kwa utulivu umepishana, naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo kiuhalisia pia sio mgeni kwenye soka la Afrika, hasa kwenye ushiriki wa michuano ya kimataifa.
Ni moja kati ya watu ambao Orlando Pirates, ukizungumzia kina Victor Pala, kina nani, ni moja kati ya watu ambao wamevaa nyota ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mbali na kusema kwamba nani ni mchezaji ambaye ye mwenyewe alishacheza soka kubwa na ana ari na uchu wa kuweza kufanya makubwa zaidi. Kuna wakati alipokuwa Orlando Pirates alizungumza masuala kadhaa ya kuweza kutaka kuhakikisha kwamba Orlando inafanya vyema, na kweli alionyesha uwezo huo. Kwa ni mtu ambaye ni wa vitendo, anazungumza yani walk talk, sio mtu wa bla bla.
Na ni mtu anayetaka vitu ambavyo ni vya yani serious, vitu umakini, ule uthubutu mkubwa na umakini katika kila jambo analolifanya. Kwa hiyo kama watampata inaweza ikawa ni nzuri zaidi, ataongezea ari na uchu na pia kuwapa morali wa kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema.
Na kuna fullback pia ya kushoto kwenye klabu hiyo ya Sekhukhune pia anahusishwa pia na klabu ya Young Africans, pia hata Simba pia anahusishwa naye.
Kwa kweli naweza nikasema kwamba Sekhukhune kwa msimu uliopita walianza vizuri sana na walikuwa na wachezaji wazuri, na moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema ni kwamba Sekhukhune United nilijaribu kufanya nao ukaribu na nikaunganisha wao na Fountain Gate kupitia bwana Jafet Makau na mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa Bafana ambao walikuwa pamoja. Kwa hiyo ni timu ambayo inachukua sana vijana, inachukua vipaji na tunasema ile nini, scouting yao ni kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji yote mpaka anakuja kucheza Sekhukhune sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye tayari ana kiwango kikubwa sana, unaona. Na kumbuka kwamba wao Sekhukhune wameshawafunga Orlando Pirates mara tatu. Ni timu kubwa, sio timu ya kawaida ambayo watu wengi wanafuatiliaga tu Orlando na Kaizer, hawajui kwamba kuna timu zingine ambazo ni vigingi. Wanakuja kuiona tu Stellenbosch, lakini hawajui kwamba kuna timu nyingi ambazo ziko kama kwa TS Galaxy ziko pale. Unaona, watu walikuja kushtuka Marumo Gallants wako pale, lakini hawakuwa wanafuatilia kwamba kuna timu kama hivi. Kwa hiyo Sekhukhune, kwa mchezaji kucheza Sekhukhune ni mchezaji ambaye ana ile kaliba kubwa na ni mchezaji ambaye kwa ligi ya nyumbani kwetu anaweza ana kitu cha kuweza kukileta au kuisaidia timu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.